Maisha hapa maana kama sielewi. Acha tuone.
Hivi kwa nini nimekuwa mjinga hivi? Kweli kusalitiwa ndo kunifanya niwe hivi? Aisee, ningemfuata sister yangu yote haya asingenipata mpaka sasa. Ona sasa nimeondoka muda mrefu sana nyumbani. Kazi na zenyewe ndo hivyo. Bora nirudi tu nyumbani, maana sielewi sister yangu atakao yuko kwenye hali gani huko. Kanisaliti imetosha. Huu ni muda wa kufanya sasa maamuzi. Ngoja niachane naye tu, kwa sababu siku zote huwa wanasema kisicho riziki huwa hakiliki. Ni kweli nimeona ndo hivyo, nimeshindwa kukila. Sio mbaya, kwa sababu wanasema Mungu huwa hamtupi mja wake. Naamini hata nitupa katika hili. Ngoja nipambane tu kutafuta kazi, nishikamane na dada yangu kwa chochote kile atakachoniambia niwe sawa naye.
Hey, mdogo wangu, ngoja nikupe ubuyu.
Ubuyu gani tena huo? Ubuyu gani tena huo dada?
Mdogo wangu, aka kadada wewe unakaoneje oneje?
Dadangu, ni mwenyewe nilikuwa nakawazia hivyo hivyo. Sema tu umenishtua.
Eti eh?
Kwanza dada, kamtu kenyewe kafupi.
Kwanza sio kafupi. Kamtu kenyewe ni kamili kimo mdogo wangu.
Kwanza dada, uje ukute kamtu kenyewe kakaanza kukupa kazi. Mara sijui mdeki chooni, mara mpige deki, mara muoshe vyombo, mara mfagie uwanja.
Mdogo wangu, kwa mimi unavyonijua, ndo kwanza nitakalamba na makofi. Unadhani nitakachelewesha?
Acha nirudi nyumbani nisije nikapoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Ah. Ngoja nirudi tu.
Usaliti unauma kuliko risasi. Moyoni nilikuamini, nafasi hiyo wewe ukaichezea. Ukweli nilikupenda, si mchezo. Tumetengana kama jua na mwezi, mwangaza wako uliniacha gizani. Nilitoa roho ukaenda kimya, hukuthamini pendo langu kuweza. Tumetengana kama jua na mwezi, kila nikikukumbuka naungua ndani. Nilitoa roho ukaenda kimya.
Kwanza mdogo wangu, twende tukazurure huko, enda tukapata chochote kile.
Kweli dadangu, Mwenyewe siwezi kukubali haka mtoto katulea hapa.
Kweli mdogo wangu, mwili huu ndo wakulisha na katoto wako.
Ndiyo dada, basi tuondoke.
Mdogo wangu.
Naam dada.
Hebu kaa hapa kwanza.
Hivi wewe, nimekaa na wewe siku zote, ina maana hata ushauri wangu kufanyie kazi, yaani bado umeendekeza ujinga wako ule ule, mambo yako yale yale. Una shida gani? Unataka nifanye nini? Unataka nijiue kwa ajili yako ndio ujue dada yako nakupenda? Au una shida gani? Niambie shida ulionayo.
Sister, yaani kiujumla sina cha kujieleza kabisa, zaidi ya kuomba tu msamaha. Hamna jipya zaidi ya yale yale, ila sasa kuna kitu tayari nimeshajifunza. Acha nipambane tu kutafuta pesa. Unakumbuka nilikwambia siku ile yule mwanamke, yaani ya saizi ndo mapya kabisa. Ni kweli, na nimezikuta na SMS kwenye simu yake, ndo kilichofanya mpaka siku zote hizo hujaniona. Mawazo kila kona. Naomba unisamehe sana dada.
We dada vipi?
Mimi mwenyewe nakushangaa.
Huyu naye ndo kama kale kafupi tuliko kaacha nyumbani. Dada, uangaliaje? Kimbilikimo hivi havieleweki.
Nikusamehe? Hivi una kichwa nzuri wewe kaka? Yaani hapa tumezaliwa watu wawili, nilikwambia toka mwanzo na nikakushauri vizuri, lakini hivi ni ujinga gani unanieleza hapa? Ina maana ilikuwa inaingilia huku yanatokea huku, si ndio? Yaani umeona huyo mwanamke ndo dhahabu sana kuliko mimi dada yako. Haya, hivi ukifa huko mimi nije nipokee maiti nizike, au shida yako ni nini? Unataka kuniua na presha? Alafu unakuja hapa, dada nisamee, sijui. Yaani nikusamee kiurahisi tu, kiurahisi tu, yaani unachukulia rahisi rahisi tu nikusamee. Nilikwambia wanawake ni vichwa vya kuku kaka, lakini hutaki kunielewa chochote. Nikikwambia umpate yetu napo hutaki, nikutafutie kazi hutaki chochote, yaani hutaki kusikia chochote. Yani unataka tuishi, labda nikupe option, uniambie unataka nifanye nini ili uanze kunielewa kwenye maisha yako yote, au nikufanyie nini pamoja na huu maskini wetu tulionao, nifanye nini ili uelewe, ujue kwamba kweli dada yupo. Hata kama sisi ni maskini kaka, lakini natakiwa tukubaliane na hali yetu, natakiwa tukubali tu kaka. Shida ni nini?
Mdogo wangu, kuna kabuku hapa, twende tukale nyama nyumbani.
Karibu dada.
Asante kakaangu. Tunaweza tukapata nyama ya buku?
Nianzie 3,000 nyama.
Kaka, tunaomba, sisi ni wageni.
Labda kama mtu namba za simu, wapeni nyama yenu.
We kaka, namba ya simu tena?
Sister, ndio maana nimekuelekeza dadangu. Bwana Ije, naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana dada. Lakini cha kushukuru ni kwamba nimerudi. Sijui hata nisemaje. Kweli nimeamini. Ukiwa maskini vitu vizuri vyote utakuwa unaviangalia. Naomba unisamehe dada. Mimi niko tayari kupata chochote kile utakachokitaka wewe. Sitopingana na wewe tena dada. Nisamehe mdogo wako. Najua nimekukosea sana. Naomba nisamehe sana dada. Yaani sirudii tena kufanya kosa lingine. Kweli najua tuliongea, nilikusia, lakini naomba nisamehe dada. Nisamehe mdogo wangu. Haitojirudia tena kwa haijirudii dada.
Sawa mdogo wangu, ila masharti yenyewe ndo haya hapa. Utake usitake, upende usipende, ama zangu ama zako, kazi utafanya, shambani utaenda na kanisani utaenda.
Sawa dada, nitafanya, sina jinsi.
Mdogo wangu, mambo ya leo nikute huko sokoni. Oye acha. Udugu, kitu gani tena kilichokukuta huko?
Si kuna lidada hilo sasa limejikuta libonge likanipush.
Udugu, kama nakuona vile.
Yaani nilivyolijogoa siku nzima nimebaki nimeshangaa.
Nakujua udugu wangu, kwenye hayo mambo hujawahi poa wewe.
Na feli wapi kwa mfano ndugu wangu?
Mbona pambe udugu wangu, fanya kama ningekuwepo baba. Hilo timbwi lenye tungeliwasha pale. Asingeamini macho yake.
Mbona pambe kana kuona.